Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala yetu leo. Tunazungumzia masuala ambayo yamekuwa yakifanyika tangu janga hili la corona liweze kuipata nchi hii, na masuala hayo ni kama vile ambavyo, na ni jambo la kusikitisha, watu wamekuwa wakipata kuweza kuwa wajawazito sana. Lakini si jambo la kusikitisha sana kwa sababu pia watu wanafurahia kuweza kuwapata watoto. Na leo imenileta hapa katika Nairobi CBD. Mpenzi mtazamaji, jamaa ambaye unamwona hapa ni jamaa ambaye nishazungumza naye tayari kabla tuweze kuenda hewani, na mwelekezi wangu sijui kama unanipata ukiwa pale kwenye studio. Basi ameweza kunipata. Anasema ya kwamba jamaa ambaye unamwona hapa, huyu ni jamaa ambaye ameweza kupatiana mimba miaka kama mitatu ambayo iliyopita na akaweza kuiruka. Mpenzi mtazamaji, aliweza kuruka mimba hiyo alivyopeana, akapigiwa na mwanamke yule akamwambia, "Babe, I'm pregnant." Alafu jamaa huyo akasema, "I don't know you." Na leo tumekuja hapa town ili kuweza kujua ya kwamba maoni yake ni yepi kuhusiana na mambo kama hayo. Vipi mkubwa, habari yako? Habari yako? Unaweza semaje kuhusu matukio ambayo yameweza kutokea? Basi mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani unaweza ona jamaa ameweza kukasirika kwa sababu ya jambo hilo, na ameweza ku maintain ile stand yake ya kwamba yeye hakupeana mimba. Ndio wanaume ambao unaona hapa ni wanaume ambao nilikuwa nishazungumza nao. Mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani unaweza ukawaona, nilikuwa nishazungumza nao wanaume, na hawa ni baadhi ya wale wanaume ambao wameweza kupatiana mimba na baadaye wakaweza kutoroka. Wasichana wengi ambao wanalia ni kwa sababu ya wanaume kama hawa. Mpenzi mtazamaji, jamaa huyu ambaye unamwona hapa ni jamaa ambaye ameweza kupatiana mimba mara kama tatu na baadaye akaweza kutoroka na akaweza kukana ile mimba, akasema ya kwamba sio yake na akakuja kujificha katika Nairobi CBD. Na pia jamaa ambaye unamwona ako na kofia nyekundu pia vile vile ameweza kufanya jambo kama hilo, ingawaje yeye ni mimba moja ambayo aliweza kuitoroka. Hata nisikie maoni yao.
Sasa ukisema nilipeana mimba, ukisema nilipeana mimba nitakubali maoni gani sasa nitatoa?
Hadi toa maoni tu, ambia watu kwa nini ulifanya kitu kama hiyo.
Mimi sikufanya kama hiyo, sikujui sasa hata nilifanya kitu gani.
Si ni habari tunatangaza na ni habari za utendeti.
Sasa mambo habari za utendeti na unadanganya.
Ai, mpenzi mtazamaji, jamaa ameweza bado kukana. Ukiwa pale nyumbani bado unaona ameweza kukana, hajaweza kukubali ya kwamba mambo haya yaliweza kwa. Tusikie maoni ya jamaa huyu ambaye yuko upande huu mwingine wa kushoto. Mbona ulifanya hivyo?
Kwa kusema kweli kaka, majukumu ndiyofanya wanaume wanatoroka, sio kwa kupenda kwangu ama kupenda kwetu, lakini inafika wakati mwingine kuwajibika inakuwa ngumu, hauna hela, hakuna kazi, sasa yabidi mtu unakwepa
Kweli. So wewe umekwepa.
kabisa.
Umekwepa ngapi sasa?
Moja vile nilikuelezea hapo mbeleni ya mara moja.
Mara moja. Basi mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani umeweza kuona wanaume wamekubali ya kwamba mambo haya ni masuala ambayo hao wenyewe huwa wanakwepa kwa sababu ya majukumu, ikiwapo ni mambo ya hela, mambo ya pia kuweza kwenda kumtolea mtoto huyu ama kumlea, so inabaki wanaweza kukwepa yale mambo. Na jamaa ambaye unamwona hapa ameweza kunisahihisha na hii ni kuweza kusema ya kwamba sio watoto watatu kama vile nilikuwa nimesema hapo awali, bali ni watoto watano. Nikiripotia ama una jambo lingine la kusema?
Sasa unaripotia habari gani kwanza?
Ni kwa TV, uko live?
TV gani?
Ebru TV.
Hiyo sasa sielewi kwa sababu sina any comment.
Basi umesikia mwanaume, ukisikia mwanaume anasema ana any comment, ni jambo moja ambalo linamaanisha kwamba ameweza kukubali mambo hayo na ataweza kuwapigia wale wanawake simu aweze kusikia watoto wake wanaendelea vipi. Basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kuja katika Nairobi CBD na mpenzi mtazamaji, jamaa ambaye unamwona hapa, huyu ni jamaa ambaye nilikuwa nishazungumza naye. Huyu ni jamaa ambaye amepatiana mimba mara kadhaa wa kadha, lakini akaweza kutoroka ama akaweza kuzikana, akasema kwamba sio mimba ama sio watoto wake, na ni jamaa ambaye amekuwa katika kutoroka. Hata ukiangalia viatu ambavyo alivyozivaa ni viatu, mpiga picha yangu ningeweza kupenda uweze kuangazia zile viatu. Hizo viatu ni zile viatu ambazo zinaitwa kama safari boots, na ni kiatu ambayo inaonyesha jamaa yuko safarini kutoroka mimba ama vile vile kutoroka majukumu. Wacha tusikie maoni yake ni kwa nini ameweza kutoroka mimba.
Oh, mi naitwa Jose, mi sio itoroka mimba.
Siwezi tia msichana mimba alafu nimtoroke.
Basi mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia yeye mwenyewe amejiongea mwenyewe, amesema ya kwamba amekubali watoto ni watatu ambao ameweza kuwakana, lakini sasa amefika wakati wa yeye mwenyewe kujirudia na kuweza kukubali kwamba hawa watoto ataweza kuwalea na kuweza kutoa ile hela ama kuwasaidia kabisa na kusaidia kuwalea kabisa. Utaambia nini hawa watoto?
Sio na watoto, mimi niko na wawili tu, niko na bibi na mtoto, watoto wawili.
Basi ni kwa sababu ako na bibi na watoto wawili, ndio kwa maana leo angeweza kupenda kuangazia wale watoto wengine, lakini amesema kwamba ambapo tutaweza kuzima kamera zetu ataweza kuongea na sisi kwa kinaga ubaga ili kuweza kujua watoto wake wanaendelea vipi. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa ni wananchi ambao nishazungumza nao. Mpenzi mtazamaji, hawa ni wananchi ambao wamekuwa wanaume ambao unaona hapa, mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani unaweza kuwaona hawa ni wanaume ambao wameweza kupatiana mimba na baadaye wakatoroka. Na ni jambo ambalo tumekuwa tukijiangazia siku ya leo kwa sababu ya kwamba na ni jambo sugu na ni donda ambalo limeweza kuwa kinaleta shida. Jamaa ambaye unamcheka ameweza kutoroka, mpenzi mtazamaji, ameweza kutoroka ya kwamba vile ambavyo walivyotoroka ile mimba, basi pia yeye ameweza kutoroka, na tumeweza kubaki na jamaa ambaye yuko hapa, na tumeweza tutabaki tunazungumzia hiyo swala, na jamaa ambaye unamwona hapa ameweza kupatiana mimba ipatayo sasa mimba 6 na akaweza kuikwepa ama kuweza kuikana, na ni jambo ambalo limekuwa ni donda sugu katika nchi yetu. Acha tusikie maoni yake.
Unasikia?
Mbona unafanya hivyo?
Eh?
Mbona unapatiana mimba na unatoroka?
Ai, hapana. Sijaipeana mimba nitoroke. Mimi niko na bibi na watoto.
Na zile umepeana ukablock watu simu.
Haiwezi jua, hatuwezi tukajua.
Umesikia basi mpenzi mtazamaji, wanaume ni watu ambao wanaweza kushangaza na mambo ambayo wanasema, na yeye mwenyewe ameweza kukubali ya kwamba hawezi akajua ni wanawake wangapi amepatia mimba bila yeye kujua.
Ni wengi huwezi elewa.
Ni wengi.
Huwezi jua, unajua huwezi jua.
Hawezi. Ni kweli huwezi jua. Basi mpenzi mtazamaji, hivyo ndio jambo ambalo anaweza kusema. Na unaitwa nani kutoka pande gani?
Mimi naitwa Mohamed Garissa. Mohamed Garissa.
Mohamed?
Garissa.
Mohamed Garissa kutoka wapi?
Malindi.
Malindi. Basi Mohamed Garissa kutoka Malindi amesema kwamba ni wanawake wengi ameweza kupatia mimba bila yeye mwenyewe kujua, lakini sasa ameamua kutulia na kuweza kuoa. Basi naam, tuko hapa katika Aga Khan Walk na jamaa ambaye unamuona hapa, mpenzi mtazamaji, ni jamaa ambaye nilikuwa nishazungumza na yeye. Huyu ni jamaa ambaye amekuwa na tabia ya kupatia wanawake mimba na baadaye anatoroka na ama kuwazimia simu. Hata ukiangalia mpenzi mtazamaji, anashika simu ili kuweza kuwa block kwa kila mahali, ikiwemo mtandao ya kijamii na block ili wasiweze kumfikia, na kwa sababu ya kwamba ameweza kuwapatia mimba na hataki kukubali hiyo mimba. Acha tusikie maoni yake, kwa nini anafanya hii tabia, kwa sababu wasichana ambao ameweza kuwapatia sasa ni kama wanne. Jambo. Unaitwa nani? Mpenzi, unaitwa nani? Boss. Toa, changia hiyo nini ya leo. Changia hiyo muktadha wa leo.
What is it about?
It's about your behavior of giving girls pregnancies all everywhere and then you run away.
I don't understand it.
Basi mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani umeona ameweza kukubali kwamba amesema kwamba amekuwa akifanya ile jambo. Hata kwa simu saizi ukimwangalia imeweza kumchanganya kwa sababu anajaribu kuweza kuweka password kwenye simu inamchanganya kwa sababu hakuwa anajua. Tumeweza kujua tabia yake na tuweza kumfuata katika eneo hili na kuweza kuchukua maoni yake. Basi mpenzi mtazamaji, karibu katika makala yetu ya leo. Tunazungumzia masuala ambayo yameweza kuwa yanafuatana na wanaume na ni masuala ambayo ni ya watu kuweza kukwepa mimba ama kuweza kukana watoto ambao wanasema watoto sio wao, na ni jambo ambalo limekuwa ni suala kubwa ama janga kubwa, na leo tumeweza kukuja katika Nairobi CBD ili kuweza kuongea na wanaume kujua ya kwamba mpenzi mtazamaji, ni kwa nini unafanya jambo kama hilo. Na wanaume ambao unaona hapa, mpenzi mtazamaji, amini usiamini, hawa ni wanaume ambao wameweza kuhepa ama kukwepa ama kukana mimba watoto wao ambao waliweza kupatiana, wameweza kuzikana kabisa, wakasema kwamba sio watoto wao. Na hii ni baada ya kupatiana mimba mara kadha wa kadha. Jamaa ambaye unamuona amevaa kofia nyeusi ameweza kupatiana watoto watatu na akaweza kuwaruka. Na vile vile jamaa ambaye unamuona anacheka hivyo kabisa ameweza kupatiana mimba kama tano Na akaweza kuzikwepa, kuzima simu ama kuweza kublock wale wasichana. Na pia jamaa ambaye unamuona hapo, hata ukimwangalia jamani, mpenzi mtazamaji, ni jamaa ambaye ameweza kukula vizuri, hata kitambi imeweza kujitokeza. Hii ni kwa sababu ya kuweza kuwahadaa wasichana na kuwapatia mimba na kutoroka. Acha nisikie maoni yao. Unasemaje kuhusu maneno? Unasemaje kuhusu maneno?
Eh?
Mbona unapatiana mimba na unatoroka?
Sasa kama amejileta mwenyewe utafanya nini? Utampea.
Kama fanya nini?
Amejileta mwenyewe umpee, utampea tu.
So mwapea na ukawatoroka.
Unajua unapompea haungoji, ukimpea unampea. Sasa mambo mingi ya nini?
Unatoroka. Na wewe mbona mfanya hivyo bwana jamaa? Basi mpenzi mtazamaji, ni watu ambao wameweza kukubali ya kwamba swala ambalo wamekuwa wakifanya. Jamaa unamuona hapa amesema msichana akijileta anampea bila yeye kuweza kujali na hata ameweza kumblock. Ukiangalia simu yake tulikuwa tutaangalia baadaye, ameweza kublock wasichana kama 12 hivi.